Tatu ambazo mimi nimeziona kwenye swala hili, target kama tatu. Target ya kwanza, kwa nini Peter Shalulile anakuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Moja ni kusukuma ajenda ya uchaguzi. Target namba moja. Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kwenye uchaguzi na tumetangaziwa tarehe 2 kutakuwa na mkutano mkuu ambao utaambatana na swala la uchaguzi. Sasa ishu ya uchaguzi inatakiwa imrejeshe madarakani rais aliyekuwepo, kwa maana unamzungumzia Engineer Hersi. Rais aliyekuwepo kuna vitu vingi sana aliahidi kama president, kama president, ikiwemo kuifanya timu ifanye vizuri, kuleta wachezaji wazuri na kupambana kuwa mabingwa. Of course nampa credit ya zaidi ya 100%, hilo amefanikiwa. Lakini pia rais alizungumza atakuwa na ujenzi wa uwanja kwenye vipindi vyake atakuwa na ujenzi wa kiwanja, lakini miaka 4 unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya vitu, swala la uwanja ndio limekuwa ni kama kizungumkuti. Kuna picha tunaziona bado hazijakaa vizuri sana kwa wananchi. Sasa injinia anaweza akawa na maono makubwa. Sasa ili kuonekana ni kiongozi ana vision na ana mission kubwa, means ni lazima afanye mambo makubwa zaidi ambayo huenda mengine hakuna hata kiongozi mmoja aliyewahi kuyafanya ndani ya timu. Nilikuwa nafuatilia sakata hili, moja ya vitu ambavyo vilitokea ni kwamba engineer amemfuata Ghalib ambaye GSM akamwambia tunahitaji wachezaji wakubwa zaidi ya bilioni 15 zilitengwa pale. Bilioni 15 za usajili bosi alizitenga ambazo inawezekana ni nje kabisa ya bajeti. Kwa hiyo baada ya kwenda kumwambia tunahitaji moja mbili tatu, wakamwona mchezaji mkubwa kama huyu aweze kumleta. Lengo na mazumuni kwanza, injinia kuendelea kuwa rais wa club. Akishakuwa president wa klabu maana yake nini? Kuna mchakato wa mabadiliko ya katiba na kwenda kwenye swala la umiliki wa klabu. Angalia, baada ya engineer kuwa president, maana yake kitakachofuata ni mchakato wa mabadiliko wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, wanakwenda kwenye umiliki. Sasa ule umiliki wanaokwenda kufanya wana umiliki wa kiwango gani? Baada ya kwenda kuna zile hisa ambazo wameshazigawanya wanaweza akawa ni watu watatu mpaka wanne ambao watafanya vizuri, watakuwa ni sehemu ya wanahisa. Tunazungumzia shareholders. Neno la kitaalamu zaidi shareholders ambao ni pati ya management ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Maanake nini? Ajenda ya kwanza itakapomweka president kuwa engineer, engineer atakwenda kukamilisha. Aliyetoa hela za kumleta Peter Shalulile anakuwa sehemu ya shareholders. Huu mlengo wa kwanza kwenye eneo la uchaguzi, na engineer amepunguza maswali ya kuanza kuulizwa kwamba uwanja uko wapi. Yaani kitendo cha kumleta Peter, Unamuulizaje sasa unataka nini?
Hawezi ulizwa tena.
Yaani kitendo cha kukuletea mchezaji kama huyu amepunguza number of questions, kwa maana kwamba watu ambao wangeweza kwenda kumuuliza wewe kama rais tunataka tukupe tena utuahidi uwanja vipi, atakwambia sasa hivi nipo uwanja uko pale pale, lakini focus yetu ni kimataifa na kuwa mabingwa tena. Kwanza tu kitendo cha kumleta huyu kijana kuanzia sasa hivi yani ukitaka ukosane na mwana Yanga, wewe anza kumwambia mwana Yanga afikirie mambo ya uwanja. Yani scenario ni moja.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba usajili huu ni kete ya kisiasa zaidi.
Yes. Ya kwanza nimesema ni kwenye uchaguzi ambako umekaa hivyo, kwa sababu hakutakuwa na swali, hakutakuwa na maoni, wala hakutakuwa na jambo lolote. Kama timu ina uwezo wa kuchukua bilioni 1 na milioni 800 kwa mchezaji mmoja, bilioni 1 milioni 1,000 unaziweka hapo, unahesabu milioni 800 zingine mnampa mtu mmoja, maana yake ni mapinduzi makubwa sana ambayo kwenye soka letu ilikuwa haijatokea. Tunajua haya yanatokea kwenye vilabu vya Waarabu, lakini ishu ya pili, taswira ya pili kwa Peter kuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni kuifanya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ni wakati naitazama Yanga inaelekea kwenye mapinduzi ya uchumi wa ndani ya klabu kwenda kwenye umiliki. Peter amekuja kuipandisha hadhi thamani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tunasema ile value, yani thamani yake inakuwa ni kubwa kwenye eneo gani? Kwa sababu tunaposema hiki kitu kiko reputable na kiko branded, tunaangalia number of assets zilizopo kwenye timu. Tunaposema hii timu Ni bora na imesimama kwenye eneo la financial muscles, tunaangalia kwanza, tunaangalia infrastructure za club kwenye eneo la miundombinu. Yanga wameshapewa eneo, wameshapewa hati tayari, wanaelekea kwenye uwanja na kuanza ujenzi. Manake nini? Tayari Yanga ina infrastructures, ina miundombinu inayo ambayo mtu akienda kuitazama ile miundombinu ina gharama zake nyingi. Tunakuja ndani ya klabu. Mnaposema klabu yenu ina thamani kubwa, mna wachezaji wa bei ya kiwango gani na mnalipaje mishahara?
Kwa maana hiyo sasa Shalulile kwa.